Elewa. Unashikaje ERIC OMONDI 2 weeks to June 25th? Tumia akili bana. Uba amenielewa. Use your head. Use your head. Wewe pia Mungu anawachanganya wenyewe kwa wenyewe. God is confusing you, making you mad. Use wisdom. Kuwa kama Solomon. Enda kwa Mungu, say I'm a leader, bless me with wisdom. Unashikaje ERIC OMONDI 2 weeks to 2020 to 25th? So acha afanye comedy.
Good afternoon. We are here with ERIC OMONDI at Milimani Law Court, and of course you all know Eric was arrested on Friday. Na leo amekuwa pale koti and he's outside. So we want to hear from him, atuambie alishikwa juu ya nini, kwa sababu people have been asking reason ya kushikwa ni gani. So because you're here, you'll tell us, and also maybe kama umeachiliwa kwaje.
Acha lawyer aongee kwanza.
Leo ongee. Haya.
Okay. So what was the question?
The question is why was Eric arrested and kama ameachiliwa, ameachiliwa aje pia?
Okay, so Eric was arrested on Friday and we didn't know what charge alikuwa anachajiwa for until today, and we just realized the charge of obstruction, a useless charge kwa sababu ni obstruction, road obstruction, which is a traffic offense. Normally if the rules NTSA, Ruto alikuwa ameweka juzi the rules there where you can pay fines instantly on the road, ni vile ilikuwa declared unconstitutional Friday. It is an offense that Eric angeweza kushikwa na alipie hapo na atoke immediately leo kesi ishe. But because their intention was not to have Eric put through a justice system, the intention was ya kumfeel, I think ni kudhalilisha mtu, just to downgrade the spirit yake ya hiyo demonstration. Walimtoa kwa ndege wakamletea 18 police officers wakuje washike Eric. 18, sijui walikuwa wanashika wapi, of course sijui watu wawili wakishashika Eric hiyo story imeisha. 18 police officers wakuja washike Erico, and then they took him to Lang'ata police station, wakakataa kumpatia bail. So jamaa was the guest of the state hapo for the whole weekend, but successfully today even the court has seen that issue of trying to illegally detain him na imempatia free bond. Now my parting shot is this is a game that police officers wamekuwa wakicheza for the longest time. While anaweza kuarrest on Monday, anaweza kuarrest on Tuesday, anaweza kusummon Wednesday, anaweza kuarrest on Thursday. Wanaamua watakuarrest on Friday saa 9. That actually means there's no court the next day. And that actually means utalala ndani Friday, ulale Saturday, uende court Monday. It's a form of detention. And from now onwards, I believe with this process, the Erico venye tuko, this is going to be the end of Kamata Kamata Friday. This is the end ya polisi kungoja kama kuna holiday hivi, hiyo ndio siku unashikwa, unakaa ndani. That's all.
Eric, una lipi la kusema?
Mi nasema tu I was treated very badly. I was arrested illegally. I was detained unconstitutionally. But nataka tu kuambia Gen Zs na young people na millennials, these are just the last kicks of a dying horse. Yeah. We are going to have a new Kenya. Inevitably. You cannot stop it. It is darkest before dawn. Wamepanic juu they know what is coming, yeah? So kama wewe ni Gen Z unanisikia, wewe ni millennial, wewe ni young person, just know that we are 73% of Kenyan voters are Gen Zs and young people and millennials, and we are going to determine the 2027 election. We are going now, we are forced. Mimi nilikuwa nafanya comedy, hata nilikuwa na game na Arsenal. Now we are going to make a call. Just get ready Gen Zs, get ready millennials, get ready young people. They are grouping and regrouping into their political cocoons as they do every election cycle. But shock unto them. We're also going to group Gen Zs, we're going to group young people, we're going to group millennials, and we're going to decide the outcome of the 2027 election. Tuko kadi, make sure uko kadi. 70% of voters ni sisi. So those are just kicks of a dying horse, yeah? Wamechukua simu zangu zote mbili, wameconfiscate, wamesema watanipea. Ni sawa, wamepanic. Wamepanic. But I don't think unataka kudunga dunga ERIC OMONDI sana. Yeah, unamdunga kidogo, wamendunga sana. Yeah?
Sawa, tuseme ni kama game ya futa, tupelekane, yeah? But there was no constitution involved, as venye lawyer amesema, there was no legality. Na kwanza hiyo kitu ya watu kushikwa Friday itaisha. Itaisha. Kenya imeenda kichange, yeah? So we'll get there, we'll get there. We are almost there. Hold on. Tuko karibu kufika. Ni ile leba nasemanga. All this pain, being arrested, being treated illegally, they're just the pains of birth of a new Kenya. There will be a new Kenya in 2027. And if they are wise, waache kufanya hizo vitu, yeah? But kama unanisikia na wewe ni mtu young, wewe ni Gen Z, wewe ni millennial, I will repeat, we are 73% of the Kenyan vote. We will determine the 2027 election. Na sasa tunaenda kuanza officially. Wangeacha tufanye fanye hizi vitu tunafanya kwanza. Bana wako na haraka, ni kama Mungu, Biblia inasemanga when God wants to destroy a man, he first makes him mad. Unafanya vitu uelewi. Shika Eric. When God wants to destroy you, he first makes you mad. You do things that don't connect, yeah? So that's what they're doing.
How is your security right now? Watu wa Kenya wanauliza, are you safe?
I'm always safe. Mimi ni mtu wa Mungu. Mimi, I will always be safe. Mimi, my chief security ni Mungu. My chief financier ni Mungu. My chief campaigner ni Mungu. Mheshimiwa, idhi nade? Higi haga, political higi haga. Niko sawa, niko interview ya media hapa. Na nasema ni asante mheshimiwa. Haina shida. Haya. So, niko tu sawa. Mi security yangu iko sawa. Me, I'm always safe.
Okay.
Me, I'm covered and protected of the Lord.
So simu zako umesema imebaki, hawatakurudishia?
Wamechukua. Sizitaki.
This is happening when we are geared towards the commemoration of Gen Zs. Do you think maybe this is
Wewe umenishikanisha. Wewe umenielewa. Unashikaje Eric Omondi 2 weeks to June 25th? Tumia akili bana. Uba amenielewa. Use your head. Use your head. Wewe pia Mungu anawachanganya wenyewe kwa wenyewe. God is confusing you, making you mad. Use wisdom. Kuwa kama Solomon. Enda kwa Mungu, say I'm a leader, bless me with wisdom. Unashikaje Eric Omondi 2 weeks to 2020 to 25th? So yacha afanye comedy. Elewa. Unashikaje Eric Omondi 2 weeks to June 25th? Tumia akili bana. Uba amenielewa. Use your head. Use your head. Wewe pia Mungu anawachanganya wenyewe kwa wenyewe. God is confusing you, making you mad. Use wisdom. Kuwa kama Solomon. Enda kwa Mungu, say I'm a leader, bless me with wisdom. Unashikaje Eric Omondi 2 weeks to 2020 to 25th? So yacha afanye comedy.